Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Sema. Umeona? Narudia tena jamani, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
na kwa rehema yake
na kwa rehema yake
ndiyo mmepata haya,
ndiyo mmepata haya.
basi na wafurahi kwa hayo.
Basi na wafurahi kwa hayo, sio wanune. Sasa utafurahi kwenye nini? Sasa unafurahi kwenye nini? Akatoa 33:58. Soma hiyo 33:58 sasa. Alafu tunamalizana hapo hapo.
33:56.
56 56.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume
Hakika Mwenyezi Mungu ndiyo ile inna Allaha, tafsiri yake hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume,
na malaika wake
na malaika wake, na malaika wake wanamuombea dua.
wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Sawa.
Basi enyi Waislamu, mmepata neema hii ya kufundishwa na haya na mtume, mswalieni mtume.
Basi na ninyi Waislamu, neema hii, naam, takbir, na nyinyi furahini. Jamaa huyo anauliza nini? Ndio tunamswalia mtume kwa sababu ya neema tuliyoipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anachouliza nini? Unajua huyo alitakaje? Mnajua alitakaje? Allah amwambie mtume hivi, wewe Mtume Muhammad, waambie Waislamu msherekee Maulidi. Ndio alivyotaka huyu. Kama vile Mungu kwenye Biblia awaambie Wakristo, nyinyi Wakristo sherekeni Krismasi. Vipi, mnaona imeingia vizuri eh? Na ndiyo maana padri wa Songea akasema hii imetungwa, ila sisi tuna dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anamtakia rehema mtume, na nyinyi Waislamu mtakieni rehema mtume. Na ndio maana tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tunamtakia rehema bwana mtume Muhammad. Kwani wewe unashindwa kuelewa vipi? Wewe unashindwa kuelewa vipi? Kwani kosa sisi kumtakia rehema mtume, kufurahi kwa mtume, kosa binadamu mwenzetu? Mbona nyie mnafurahia kuzaliwa Mungu, mbona si hatukasiriki? Salamu alaikum.
Aya jamani, majibu yametolewa mjarabu kabisa, majibu safi yanayokwenda na wakati. Sasa mmeuliza tumejibu, mmeuliza tumejibu. Mwenyekiti, kama una la kuongeza, alafu tutengeneze hoja na sisi ili mjibu. Ni sisi ndio tunauliza sasa.
La kusema nitaka tu nijue hii fimbo amepewa wapi? Mpaka hatujaiona. Yaani ndio hiyo ambayo atajibu baadaye katika majibu. Maana hiyo fimbo sasa mara imekaa hapa, sije kawa amebeba nyoka. Karibu mwenyekiti.
Aya, ndugu zangu, ni mada ilikuwa ni ibada za Kiislamu, ni ibada za kujitungia, madai yao wao, sio andiko, madai yao wao, sababu toka amesimama hapo ndugu yangu hakutoa andiko kwamba Waislamu ibada zao za kujitungia. Kwa hiyo kwa madai yao wao, namsimamisha Mwalimu Kiloboto, anakuja swali, anakuja kuwauliza swali wa Kristo kwa dakika 3, na baada ya swali litajibiwa kwa dakika 5. Mwalimu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu katika imani, nafikiri mada yetu inakwenda vizuri sana na Wakristo wameweza kuzungumza kadiri ya vile walivyozungumza, lakini kikubwa zaidi kwamba na sisi walimu zetu wamefanya mambo makubwa Thibitisha kwamba ibada za Kiislamu zinatokana na maelezo au aya za Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, ilipaswa walimu wa Kikristo waje hapa waseme hivi: Waislamu nyinyi mnatoa sadaka. Ibada hii ya kutoa sadaka ni ibada ya kutunga. Kwa nini ni ya kutunga? Kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna maelekezo ya nyinyi kutoa sadaka. Hiyo ndiyo kanuni ya ibada ya kutunga. Au nyinyi Waislamu mnaswali swala tano au mnaswali msikitini adhuhuri la asiri na kadhalika. Sasa unatakiwa unakuja kwa nyinyi Waislamu, nyinyi Qur'ani yenu haijaelekeza watu kuswali, halafu nyinyi mnaswali. Ibada yenu hii ni ibada ya kutunga. Sisi Waislamu kwa mfano, swali langu nitarejea hapo, hiyo hiyo 33:56, swali litakuwa hapo hapo. Angalia ibada ya Kiislamu hiyo na swali ninalolitengeneza kwa Wakristo. Hebu soma hiyo aya sura ya 3 aya ya 56. Hebu isome hiyo aya.
33:56.
Ndio.
33:56 Qur'an.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume na malaika wake wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa na haya haya na mtume, mswalieni mtume.
Naam. Naam. Allahumma salli, inatosha hapo hapo. Angalia aya hii inavyozungumza. Mwenyezi Mungu anasema, enyi Waislamu mliopata neema ya kufundishwa haya na mtume, basi mtakieni rehema mtume. Hii Waislamu kwetu ni ibada, na ndio maana Waislamu hata tukiswali swala tano kuna kipengele cha kumswalia mtume kwa maana ya ibada. Ibada za Waislamu sisi tunatoa katika Qur'ani. Miongoni mwa hizo ibada tuna ibada, mwenyekiti, ya kumswalia mtume. Sasa Mkristo, swali langu, aya gani kwenye Qur'ani au ibada gani ya Waislamu tunayoifanya kwa ibada hiyo ikawa haina maelekezo ya Qur'ani? Ibada gani katika Uislamu tunayoifanya kwa ibada hiyo haina mafundisho katika Uislamu? Ndio swali langu.
Nafikiri ameeleweka, mimi sitaki kuongeza mambo.
Asante.
Mwalimu wangu anataka ni ibada ipi wanaoifanya Waislamu kwa mujibu alivyofafanua, ibada ni hivi, ibada ni hivi, ibada ni hivi. Ametoa mfano ambayo haina maelekezo Waislamu. Katika maelekezo aliyotoa ni ibada gani Waislamu wanaoifanya? Waislamu wanasali sala tano, Waislamu wanakwenda hija, Waislamu wanatoa zaka, Waislamu wanafunga Ramadhani, Waislamu wanatoa sadaka. Kwa maamrisho hayo, ni ibada ipi kati ya hizo ambazo Waislamu wanakwenda kinyume nazo ili iwe ni ibada za kutengeneza wao? Si ndivyo mwalimu wangu? Haya, swali hilo.
Huyu anaitwa Kiroboto. Hapa kweli kazi. Asa mada iliyo hewani, ibada za Kiislamu. Sisi kama Wakristo tunaamini ni ibada za kujitungia. Mwalimu Richard Chenge Abu Jahari, dakika 5.
Naam, asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii adimu ili nipate kujibu swali ambalo ndugu yangu anayesema anaitwa Kiroboto. Kwanza ametoa 33:56 na akasoma kwenye Qur'ani ya Sheikh Abdalla Fasih. Aya hii kihalisia inasomeka, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia mtume. Lakini wao wanaigeuza, wanasema Mungu anamteremshia rehema. Haisemi hivyo. Mimi ninaamini huenda nyinyi mnamfanya Mungu wenu hajui Kiswahili. Na kama atakuwa hajui, basi nyinyi mtakuwa mmepiga hatua kubwa, kwa sababu mnamsahihisha. Wafasiri wote isipokuwa Abdalla Fasih wanasema Allah anaswali. Na mwalimu wangu wakati anafundisha hapa, kuna shehe mmoja wa kimataifa hapa anasema ibada zote Mwenyezi Mungu Allah hafanyi isipokuwa hii tu, yeye anaswali. Ndio maana tukahoji nani bosi? Rafiki yangu Mazinge naona anafurahi sana. Na midahalo kama hii ingekuwa mnamleta Mazinge ingekuwa nzuri sana. Najua Mazinge amefika hajui kilichotangulia.
Anajitetea kuhusu maulidi, akisema mbona nyinyi mnasherehekea Christmas? Sisi kule tulishajibu na Biblia ikasema Bwana furahini. Tena shughuli ikaanza huko huko mbinguni na malaika. Ninyi mmejitungia wenyewe. Unaona kule meza kumechanganyikiwa kule. Sasa huyu jamaa alipokuja hapa akasema kwa mujibu wa aya hii aliyoitumia, alafu akageuka akasema ni ibada gani tunayoifanya ambayo haijaamrishwa na Qur'an? Mojawapo ni aya hii. Nyinyi mnamtakia rehema, mnapinga andiko linasema ala na swali. Nyinyi mnasema anamteremsha nini? Rehema. Kule kupinga tu ni ibada. Yaani mmetunga tu. Mnasema hapana. La pili, mkiingia tu msikitini mnavua viatu. Si mmejitungia wenyewe? Si mnavua? Tena Mazingi alikuwa na voice zake, kanisani na kitandani ni wapi mahala patakatifu? Mpaka mnaingia mnavua viatu. Eti kitandani unavua, kanisani unaingia navyo. Nyinyi mnapata andiko wapi? Na ndio maana ibada ya maulidi tunahoji ni aya gani inayowapa nafasi muifanye? Hii mmejitungia. Sasa unauliza swali gani? Si ndio tulikuwa tunahoji hapa hii maulidi aya gani msherekee? Kwa hiyo ibada moja hapo mliojitungia ni maulidi. Hakuna kwenye Qur'an. Kama mnayo mtupatie. Si Mazinge kaja mara mbili, mara tatu. Hata kija mara tatu hana. Mzee wangu Mazinge hana, amejitahidi tu hapa kaishiwa, akasema jamani sisi tunasherehekea tu wenyewe tumeamua. Kumbe mmejitungia. Moja wapo ni hiyo. Kwa hiyo lingine, vipaza sauti msikitini. Ukisoma 7:55 Qur'ani inasema mumuombe Mwenyezi Mungu kwa sauti ndogo bila kupiga kelele. Lakini ona mlivyotuwekea vipaza sauti, makelele tu moto mmoja. Tena Sheikh Abdulfasia anafafanua, anasema hivi kwamba munapata dhambi, mmebadilisha mambo ndiyo kuwa sio.
No.
Haya, lingine linakuja hapa, mnaenda Maka kumpiga shetani. Tumehoji hapa, ninyi mnatenda dhambi hapa, mnaenda kumpiga shetani Maka kule. Sasa hebu ngoja nikuulizeni, hivi kweli kwa akili yenu mnaamini shetani anaweza kafa kwa kupigwa na kijiwe? Au mnajitungia hizo? Hizo ndio ibada za kujitungia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo swali lako rafiki yangu nimesha kujibu. Moja hapo mfano ni maulidi. Kuna swala moja lingine lipo hapa, kuanza kwa azana. Ukisoma kitabu hicho hicho mlichochukua ukurasa wa 124, mmekaa tu kikao, jamani, sasa tufanyeje? Tuweke kengele kama Wakristo au tuweke baragumu? Mmoja akasema bwana, tuwe tunatoa wito. Akasimamishwa Bilali pale akatoa adhana. Si mlijitungia hiyo? Ni amri. Sasa ala naye kaka akasikiliza akasema jamani, endeleeni. Kama na nyinyi watu kujitungia tu. Kwa hiyo kuna mengine ni ya kujitungia, tunayo mengi sana. Lakini mwalimu wangu la msingi aliyokusudia hapa katika mafundisho yake, tunaona swala hili la maulidi.
Dakika moja.
Swala hili la maulidi, ninyi kwa ninyi Waislamu, kuna wengine wanasema ni sahihi na wengine wanasema si sahihi. Kwa hiyo mnakubaliana na neno hili ni bida, mmejitungia. Hilo ndio swala ambalo muulizaji anataka kujibiwa. Kwa hiyo maulidi ni moja wapo ya ibada mliojitungia.
Asante sana Richard Chenge. Muulizaji swali alisema kipi tunakifanya ambapo hakina maelekezo katika Qur'ani ili iwe ibada ya kujitungia. Ametambaa mwalimu, amekwambia mfano bispika ile adhana si maelekezo ya Qur'ani. Sawa, tena Sheikh Fafanuzi anasema mnapata dhambi mnapopiga ile adhana mikelele ile kwa mujibu wa Qur'ani. Haina maelekezo. Mauridi haina maelekezo. Viatu kuvua msikitini mmepata maelekezo wapi? Hayo ndio majibu ya Wakristo. Karibu mwenyekiti.
Kweli shughuli ipo. We kijana, mimi ningekushauri ungesilimu tu. Kwa jinsi unavyokwenda, yaani unawaingiza chaka kweli kweli wa Kristo. Umewaingiza chaka si la kawaida wa Kristo. Kwa sababu umeulizwa swali lingine hapo umekwenda kulalamika tu. Mimi sijaona kama kajibu. Sijui kama amejibu. Mimi kama mwenyekiti, naam baba.
Mwenyekiti, samahani kidogo.
Utaratibu huu inakuwa hatujawahi kukosoa mwalimu.
Sasa mwenyekiti, tukienda hivyo basi itakuwa too much.
Haya, endelea. Endelea mwenyeji, endelea.
Ninachosema ni kwamba mimi kama mwenyekiti, ameuliza swali lingine. Wewe unaulizwa hapa tumekaa ni Kariakoo. Unaulizwa posta wapi, unasema huku. Mtu anakuambia bwana umeulizwa posta ni huku. Kwani unauliza unataka nini? Posta ni huku. Kijana ameulizwa swali lingine, ana engineer swali lingine. Wewe una jamani. Anaenda kujibu azana, oh mnapiga azana, mna nani, oh mara mnaenda Maka mnarusha mawe, lakini nyinyi mnasahau Katoliki mpaka leo mnakula damu ya Yesu, maji ya zabibu kutoka Dodoma. Mnaambia damu ya Yesu, hiyo damu isiyokwisha damu gani? Sasa mwalimu, hebu simama tena, rudia neno kwa neno. Inawezekana Kiswahili unatumia ni kigumu sana. Hebu waulize wana uwezo kusikia lugha gani? Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili, waulize tu.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kitu ambacho mwalimu nimekuja kumshangaa kwa swali ambalo nimeliuliza kwamba ni ibada ipi katika Uislamu ambayo kwa ibada hiyo wanaifanya Waislamu lakini haina dalili kwa maana ya Qur'an au haina dalili kwa maana ya hadithi za Mtume, kwamba kuna hiki mnakifanya Mungu wenu au mtume wenu hajakielekeza, lakini matokeo yake anaanza kulalamika. Hapa ametaja vitu vingi. Kwanza ameanzia kwenye adhana. Wewe ulitakiwa useme hivi, ibada hii ya kusoma adhana, kwa sababu ile adhana ni ibada katika Uislamu. Nyinyi Waislamu mnasoma adhana msikitini, mnapata wapi? Hapo sasa ingeonekana Waislamu wanasoma adhana, adhana ambayo haina maelekezo kwenye Qur'ani, maana yake itakuwa ibada ya kutunga 558 Qur'ani. Sisi tunahitaji utoe ibada ambayo Waislamu wanaifanya, alafu ibada hiyo wanaoifanya kwenye Qur'ani haipo. Hebu soma 558.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Na mnapoita kuendea sala, mnapoadhini.
Ehe. Tulia hapo hapo. Angalia Qur'ani inatangaza kwamba mnapoita kuendea sala au mnapoadhini, kwa maana adhana katika Uislamu ni ibada. Qur'ani imetangaza swala la kufanya nini? Kufanya adhana. Kwa hiyo ulitakiwa uje na hoja useme ibada hii ya adhana ni ya kutunga kwa sababu kwenye Qur'ani au kwa mtume haipo. Ndiyo swali nililouliza, lakini matokeo yake anakuja sijui viatu, sijui kufanya nini, sijui spika. Sasa hivi inaingia akilini. Spika ni kipaza.
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Ehe.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Ndio. Ehe.
Hali hiyo ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaya 6:5.
Ehe.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Ndio. Ehe. Umeona hapo? Hata Biblia inaeleza matukio kama haya kwamba suala hili la kuvua viatu ni tukio ambalo Waislamu wanalifanya kwa heshima. Hii ni Biblia, lakini ukisoma kwenye Qur'ani sura 20 kuanzia aya ya 14, maana swali haliwezi, muda sio rafiki sana kuzungumza. Lakini ukisoma 20:14 tukio la kuvua viatu Qur'ani inaeleza. Sasa ukitaja swala la watu kumpiga shetani kule Maka, muda sio rafiki, lakini hadithi zipo na vitabu vipo. Sisi tunachotaka kukijua leo hii ni ibada gani ambayo Waislamu wanaifanya, alafu ibada hiyo kwenye Qur'ani haipo wala kwenye Suna haipo, ili ionekane hiyo ibada ni ya kutunga. Kwenye adhana tayari umeshakufa, kwa sababu adhana ni Qur'ani imesema kwenye kila kitu. Kwa hiyo mwenyekiti, swali liko pale pale, ibada ipi katika Uislamu ambayo kwa ibada hiyo tunaifanya Waislamu haina maelekezo ya Mungu wala Mtume, halafu Waislamu tuonekane kwa ibada hiyo iwe tumeitunga, matokeo yake yanakimbilia kwenye maulidi. Unaposema maulidi ni ulda, maana yake ni mazazi, kuzaliwa Mtume. Maulidi kwa maana ya ulida ni kuzaliwa Mtume. Sasa unatakiwa useme hivi, Mtume hakuzaliwa, alizuka. Kwa nini mnamsherehekea? Ingekuwa Muhammad hakuzaliwa, ni mtu aliyetokea tu kuzuka, kama yule Melkizedeki yule, yani amezuka tu, hana baba wala mama, maana yake kumsherehekea Mtume ingekuwa haipo. Lakini Mtume amezaliwa na Amina, baba yake ni Abdallah.
Uliza swali, uliza swali.
Swali letu liko pale pale, ibada ipi katika Uislamu tunayoifanya kwa ibada hiyo haina maelekezo ya Mungu wala maelekezo ya Mtume, ili ionekane ni ya kutunga?
Allahu akbar. Kwa kweli mwalimu ameuliza swali lililokwenda shule, alafu dogo sana. Anauliza tu ni ibada ipi Waislamu wanayofanya ambayo haimo ndani ya maelekezo ya Mungu na Mtume. Amekupa ushahidi. Unaposema azana ametoa aya, mnaposikia azana fungeni biashara mkamtaje Mungu, ni maelekezo ya Mungu. Unaposikia kusali, Mungu ametaka tusali, simamisheni sala, toeni zaka. Unapoona Waislamu wanakwenda haji, Mungu amewataka. Sasa ni lipi wanalofanya Waislamu ambalo halimo ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna?
Na maelekezo ya Mtume ndio swali. Mchungaji wa Makangaleo, usiniangalie, mimi siwezi kukuhurumia saizi. Usiniangalie, siwezi kukuhurumia. Mwenyekiti, mwambie kijana wako tena ajibu swali.
Ninachokiona sasa hivi inaonekana wauliza maswali wote hawakuwepo tangu somo linaendelea. Kwa sababu katika mambo 10 ambayo Mwalimu Damian ametambaa halijajibiwa hata moja. Sasa walikuwa wapi? Nashindwa kuelewa. Tumeuliza swali la mauridi hapa. Wapi muonyeshe mtume ameagiza ili ionekane sio ibada ya kujitungia? Oh, unaleta jibu ambalo halipo. Halipo vipi? Au mauridi sio kwenu ibada? Si mnasherehekea? Nani kaagiza? Sasa unaposema kwamba wapi 10 yametambaa hapa ndani ya Qur'ani Al-Farisi anasema hiyo adhana yenyewe mnapata dhambi. Ndio anauliza adhana hii maamrisho ya nani? Kwa kitabu gani? Kama sikujitungia? Unasema tu kwenye mada. Hapana, tunajua kwenye mada, sema ninyi maswali mnauliza inaonekana mnaenda kwenye kufeli. Sasa nimrudishe tena Mwalimu Chenge dakika 5.
Asante mwenyekiti, kuna kitu ulitaka kunijibia kupitia mwenyekiti. Mwenyekiti anasema hivi, kijana wewe usilimu umewaingiza Wakristo chaka. Mimi kwa kweli, ikiwa Mungu mwenyewe anayetakia nimfuate, yeye mwenyewe anamswalia Muhammad. Na ikiwa Muhammad ambaye anatakiwa kuwa ni kiongozi wangu, yeye mwenyewe kila akifa Abdalla mnamswalia Muhammad baada ya kumswalia Abdalla, kwa kweli huko siwezi kwenda. Kwa kwenye roho chako uliokaa kaa peke yako. Mimi niko kwenye paradiso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili, nianze la tatu, ni kuhusu viatu. Mtu mmoja hapa akatumia kitabu kwamba kumbe kuvua viatu ni kuonyesha ile sehemu ni takatifu, kwa hiyo usiingie na nini na viatu. Kwa hiyo Muhammad yeye alitambua kwamba sio patakatifu, ndio maana akaingia na viatu, kwa sababu kama pangekuwa patakatifu kwa mujibu wa tafasiri hiyo, yeye angevua viatu. Kwa hiyo unatufundisha kwamba Muhammad yeye msikitini alikuwa anaingia na viatu kwa sababu yeye alitambua sio patakatifu, au huenda ndio dhambi kuu alionayo mpaka Mungu sasa anamswalia. Kwa hiyo rafiki yangu, hiyo tafasiri uliokuwa ukitoa ikusaidii. La pili anasema, je, damu ya Yesu, mbona kila siku nyinyi mnakunywa damu, mnasema mnakunywa damu ya Yesu? Imeandikwa, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa nyinyi mnalo andiko. Sasa swali la huyu mbona nilishajibu? Anakuja tu na jaziba. Nilishajibu. Umeuliza ni jambo gani katika Uislamu tumebuni? Si tumekwambia ni maulidi, mbona hamjatoa andiko? Andiko gani linasema sherekeni maulidi? Si hamjatoa. Kumpiga mawe shetani, simebuni tu eh?
Kama wimbo umevaa kanzu.
Haya, tuje swala la adhana. Iko hivi hapa, sipigi kelele. Inasema hivi 7:55, nasoma ufafanuzi kabisa moja kwa moja Sheikh Abdul Fasih. Anasema hivi, dua zetu za kumuomba Mwenyezi Mungu tunaambia tumuombe kwa unyenyekevu bila makelele, lakini nyinyi hamsikii. Mmetuwekea mapaza sauti nje, nyinyi wenyewe mko ndani, kelele mnatupigia nje. Sikiliza shehe wenu anavyoambia Qurani, na sisi hatusikii makelele tu moto moto, si kelele hizo zinazosikika misikitini siku ya Ijumaa eh? Hali ya kuwa mnapata dhambi. Si anawaambia shehe wenu, mnazua nyinyi. Aliyewaambia ni mweke kule ndani. Ikiwa msomi wenu anasema toa, alafu unauliza ni kitu gani tunaenda kinyume nacho eh? Kwa sababu nimetoa cha kwanza ni maulidi, si umesema kimoja au ulitaka viwili? Sasa hivi umelala huna habari, huyu jamaa anasema kweli au eh? Cha kwanza nimetamka maulidi, cha pili viatu. Kiongozi wenu anavaa, nyinyi mnakuja mnapiga kelele, vua. Bazinge kaelewa eh? Si viatu. Kuna mmoja kaingia pale kasahau kaacha pale nje, akajua hapa ni msikitini, sijui hapa ukumbini, kaingia navyo. Kwa hiyo mimi narudia majibu yangu kwamba jambo ambalo mnaenda kinyume nalo, moja ni maulidi. Hakuna andiko, si mungetoa. Asante, naambia kule muda umeisha.
Asante sana Mwalimu Richard Chenge.
Kwa ufafanuzi ambao kwenye mada yetu ya leo, ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Hiyo ndio mada yetu ambayo tulichagua sisi Wakristo. Tumeongea pande zote mbili. Kwa Wakristo tumemaliza nusu saa, na Waislamu pia wametembea nusu saa, kwa maana dakika 20 mwanzo, dakika 20 mwanzo kila upande, na baadaye dakika 10 10. Tumeingia kwenye maswali pande zote mbili. Sisi tumeuliza maswali na wale ndugu zetu wameuliza maswali pamoja na nyongeza. Kwa hiyo mwenyekiti, kutokana na makubaliano, hebu naomba mwongozo wako tafadhali, kwa sababu maswali yote mawili na nyongeza tayari.
Mimi nafikiri ni wakati sasa kuachia labda raia wengine kama wana nafasi ya kuuliza swali, kama hawana tutaangalia kinachojiri.
Naam. Sawa.
Ndugu zanguni, kama kuna Muislamu Mkristo anataka kuuliza swali, sasa asimame aulize swali. Anaweza kamuuliza Mkristo au Muislamu, sehemu yoyote ile anaweza kauliza, kwa sababu muda wetu umekwenda mbio, tunakaribu kufunga mkutano. Kama yupo, naona kule kule, mpelekee mic nani? Peleka mic kule.
Peleka kwa daktari kule.
Yule kule mwisho kabisa kule, karibu na yule mwenye kanzu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni washukuru mlioandaa debate hii, lakini swali langu ambalo litatembea na ushauri ni hili lifuatalo. Tunavyofahamu debate au majadiliano yanakwenda kwa mujibu wa vitabu vyote vinavyohusika, kwa maana ya vitabu vya Mwenyezi Mungu kuanzia Taurati, Zaburi, Injili na mwisho kitabu cha mwisho Qur'ani ambacho amekuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vingine vinavyofuata ni vya wale walioandika, waliowaamini wale mitume waliopokea vitabu, na vitabu vingine ni vile vitabu vinavyokubalika. Kwa hiyo yale yote, mijadala yote inayoendelea lazima itembee katika hivyo vitabu. Kwa hiyo ukiona mjadiliano au mjadili kwa Kiswahili anazungumza kitu ambacho hakiko kwenye kitabu, analeta mjadala ambao hauna afya kwa wasikilizaji na kwa wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao. Kwa hiyo nipongeze meza zote mbili, lakini meza ya upande wa pili ikiongozwa na mwinjilisti Ndimbo, kuna watoa hoja kidogo wanatoka kwenye afya ya mjadala kwa maana ya kuto kusimama katika vitabu. Kwa hiyo ushauri na swali kwamba kwa nini wanatoka nje ya vitabu ambavyo wameviweka mezani katika sehemu zote mbili. Kwa nini hii inasababishwa na nini wao kutoka nje ya vitabu na kuzungumza maneno ambayo yanatoka pengine kwenye nafsi zao au mapendekezo yao wao wenyewe? Kwa nini inakuwa hivi? Hiyo ndio swali langu na ushauri wangu.
Naam.